الله الله أبو النبي سرى سرى في قلبي فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر. الله
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakirun, wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kullama ghafala an dhikrihi al-ghafilun, wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mtazamaji wa Africa TV, tunaingia katika sehemu yetu ya kipindi chetu cha 100 au sehemu yetu ya 100. Tuliishia pahala ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametukataza kuwatukana masahaba. Hawa walipoteza mali yao, walipoteza maisha yao, walipoteza utu wao, walijeruhiwa, wakawa na alama za makovu kwa sababu ya Uislamu wao. Wewe na mimi, haina maana kwamba Uislamu ujiingize katika mambo ya hatari, kwa sababu ukiulizwa unasema hapa hili kovu naliona ili kwa ajili ya Allah, hili kovu hapana. Katika Uislamu lazima uchukue tahadhari. Ni kwamba dawa inahitaji hikma, dawa inahitaji mwongozo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha ikhtarani, hapa ndipo tulipoishia. Inna Allaha ikhtarani, hakika Allah amenichagua mimi, wakhtara ashabi, na amewachagua masahaba wangu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteulia kizazi wakati ule wale waliosilimu na wakasimama na mtume bega kwa bega, wakaenda na mtume bega kwa bega, wanamume kwa wanawake, vijana kwa watu wazima. Allah ndiye aliona kwamba hawa watu hasa ndio wanaomfaa mtume kusimama naye katika kulipeleka gurudumu la dawa. Sasa mtume akasema inna Allah ikhtarani, hakika Allah amenichagua mimi, wakhtara ashabi, akawachagua hawa masahaba wangu hawa. Mtume akasema faja'alahum ansari, wapo ambao ni wasaidizi, yani walioninusuru katika dini hii ya Uislamu. Walitoa mali zao, wakatoa nafsi zao, wakatoa muda wao, wakaacha majumba yao, wakaacha vitu vyao vya thamani, wakamweka mtume awe yani ni mbele kila kitu, kwamba wao wapo tayari kwanza mtume ale, ashibe, anywe, wao baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam awe salama kwa vyovyote vile iwavyo, awe salama, wao baadaye, pamoja na nafsi zao na mali zao na familia yao. Mtume akasema waja'alahum ansari, akaja akasema waja'alahum ashari, na wapo ambao ni wakwe zangu, wakwe zangu katika hao masahaba. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ameoa kwa mtume. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ni mkwewe mtume, mtume amemoa mwanaye Hafsa ambaye alikuwa ni mkewe mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha. Abu Bakar Siddiq ni mkwewe mtume na ni rafiki yake mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemoa mama Aisha radhiyallahu anha. Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib Abu al-Hasanain radhiyallahu anhu amemoa mama Fatima. Sasa mtume akasema waja'alahum ashari, wapo wakwe zangu. Mtume akasema wa innahu sayati qaumun, hakika watakuja watu. Sayati qaumun, watakuja watu. Sin litanfis lilmustaqbal alqarib waqad dakhala ala alfi'l almudari' fa afada istiqbal. Sayati qaumun, watakuja watu. Yantaqisunahum ay yadhkuruna ma'ayibahum wayadhkuruna wayasubbunahum yasubuna. Mtume akaja akasema sayati qaumun yantaqisunahum, watakuja watu watawatukana masahaba. Na kweli wapo ambao wanawatukana masahaba, wanawatukana masahaba. Unakwenda katika holi nyingine, kuna wengine wanaalikwa katika baadhi ya nchi nyingine. Yani anatajwa Abu Bakar analaaniwa, anatajwa Umar anatukanwa, anatajwa Uthman, yani kwa makusudi tu anatajwa mkewe mtume. Sasa mtume akaja akasema yantakisunahum, watakuwepo watu watawatukana masahaba. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tusallu ma'ahum, Hao wanaowatukana masahaba msiswali nao katika misikiti yao. Ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, hao wanaowatukana masahaba msiswalie majeneza yao. Ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, msiwaozeshe wanenu. Ukimjua kwamba hili jitu linamtukana mmoja katika masahaba, usiliozeshe, hata kama atakuja yuko namna gani, hata kama atakuwa na kilemba kikubwa namna gani, hata kama atakuwa na joho, huku nyuma kuna watu wamelibeba lile joho, yeye yuko mbele, usimuozeshe. Mtume akaja akasema ala fala tankahu ilaihim, nyinyi msioe kwao hao wanaowatukana masahaba. Mwishoni Mtume akaja akasema alaihim halat la'natullah, iwe juu yao laana ya Mwenyezi Mungu wale wanaowatukana masahaba. Maana yake Allah awalaani wale ambao wanaowatukana masahaba. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, hawa ni watu ambao walipoteza maisha yao, umri wao, kazi zao, damu zao. Kwanza hivi, kwa nini unamtukana Muislamu mwenzako? Inakuwaje uwe na jeuri ya kumtukana Muislamu mwenzako? Kwa lipi? Kwa sababu gani? Na tumekatazwa kutukanana. Hivi unapomtukana baba wa mtu na mwanaye anakusikia, inakuwaje? Je, unapomtukana mke wa mtu na mwenye mke anakusikia, itakuwaje? Kulikoni umtukane mkewe Mtume Mama Aisha radhiallahu anha? Manake ni kwamba hata kama wewe ni shekhe, unamtukana Mama Aisha, unakosa adabu, unakosa adabu. Ni ushaitani gani unakupelekea mpaka unamtukana sahaba wa Mtume, unamtukana mkewe Mtume? Unakosa adabu wewe Muislamu, wewe unakosa adabu, unakosa adabu. Unamtukana Mtume, unamtukana mkewe Mtume. Unapomtukana mkewe Mtume umetukana kitanda cha Mtume. Inakuwaje ndugu zangu katika iman? Hapana, hapana, hapana. Kumtukana sahaba wa Mtume, kumtukana mkewe Mtume ni dhambi mbaya sana. Nani yupo tayari chama chake cha siasa kitukanwe? Nani yupo tayari timu yake ya mpira hata kocha wake? Nani yupo tayari mkewe atukanwe mbele yake? Na yeye hata kama atakayekuwa anamtukana mkewe mbele ya kadamnasi ya watu ni shekhe mkubwa, na yeye akae pale amtukane, akitajwa mkewe anatukanwa, halafu na huku anatoka pale anapewa bahasha ya pesa ama anapewa tiketi ya ndege. Huu ni udhalili wa hali ya juu. Muislam, si sahihi kuiuza imani yako mgongoni kwa kutukanwa watu wema, mgongoni kwa kutukanwa watu wema radhiyallahu anhu. Siku moja katika moja ya visa ambavyo nimepata kuvisoma katika baadhi ya vitabu, ni kwamba ilikuwepo masala moja nadhani katika daula Abbasia, moja ya watu siku moja ilikuja masala pale. Ilipokuja masala, mtu mmoja akaja akasema hii hadithi ameipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu. Akatokea kijana mmoja tu mpuzi mpuzi akasema Abu Huraira ni nani? Hatukubaliani na Abu Huraira, hadithi alizozipokea zote za uongo, mtu muovu Abu Huraira, a'udhu billah. Fanazala alaihimul hayya au thuban, wakateremkiwa na nyoka pale, watu wakasambaratika pale. Kile kitendo cha kumtukana Abu Huraira, wakateremkiwa na nyoka pale, watu wakakimbia, hakuna aliyetukana wala aliyetukanwa, wote walikuwepo pale wakakimbia. Na yule nyoka akawa anamfuata yule jamaa tu aliyekuwa anamtukana Abu Huraira, mpaka akaambiwa kiri kwamba umefanya dhambi. Akasema ninakiri, nimemtukana sahaba wa Mtume, sintorudia tena. Yule nyoka akapotea, radhiallahu anhu. Hawa ni watu wema, ni watu wema. Lakini mtu mwenye tabia njema, muungwana, hana tabia ya kutukana watu, hata kama mtu si babio, si mamio, hata kama mtu si mwema. Inakuwaje hawa ambao tunaowaona, tunaona katika misikiti wengine, tunaona katika nini, wanawatukana masahaba, na nyinyi Waislamu mnakwenda, mnaitwa, mnakaa hivi. Wewe anatukana sahaba wa Mtume, upo pale, upo tayari kutukanwa baba yako na ukae pale pale? Anatukanwa mkewe wa Mtume, Mama Aisha, upo pale, upo tayari mkeo atukanwe pale? Wengine tu akitukanwa tu hawara yake, hawara yake, mtu akitukanwa hawara yake anakuja juu ugomvi, kutukanwa hawara yake.
Vipi, inakuwaje hawara ambaye ni mzinifu mwenzake wanafanya uchafu, akitukanwa, akitajwa kwamba mwanamke huyu ni muovu na mwanamume huyu ni, anakuja juu, anavimba kama anataka kupasuka. Vipi wanatukanwa watu wema, wanawake wema, inakuwaje? Muislamu wenzangu, hawa watu wanaowatukana masahaba ni watu wa kuwaogopa sana, kama ugonjwa wa ukimwi ama ukoma. Hawafai fi dunia wal akhirah. Miongoni mwa watu ambao tumesema ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sasa mzee Abu Quhafa alimlaumu mwanaye, kwa nini unawanunua hawa watu? Akaambia, uridu wajha Allah, mimi nataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Bakar radhiyallahu anhu katika watu ambao waliadhibiwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu mmoja anaitwa Naufal ibn Khuwailid al-Adawi. Naufal ibn Khuwailid al-Adawi siku moja alimkuta Abu Bakar pamoja na Talha ibn Ubaidillah, akataka kuwafunga kamba, akawaburuza. Kosa lao nini? Liyamna'huma ani salah. Aliwakuta kwa pamoja, akajua tu kwamba huu muda umefika, wanataka kusali, akawafunga kamba, lakini wakawa wamejitoa katika ile kamba. Sasa yale aliyokuwa anayataka wao hawakuyakubali, lakini wakajitoa katika ile kamba. Na Talha ibn Ubaidillah, miongoni mwao kina Uthman ibn Ubaidillah ambaye ni ndugu yake akhu Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Sasa hawa walipogundua kwamba haya mambo, kwamba kila tukiwaadhibu hawasikii, kila tukiwatesa hawasikii, waliamua kuchukua msimamo mwingine, kwa sababu watoto wadogo, vijana, wanawake wote walikuwa wanaingia katika Uislamu. Wale watoto wadogo walikuwa wengine walikuwa wanapenda tu kwenda kukaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kitu kimoja, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, fahamu kabisa kwamba Uislamu haupendwi duniani, na athari imeachwa na babu wa makafiri, babu wa makafiri ama tunasema wakuu, maanake wanasema kuna mkuu, ni wakuu wa makafiri ambao ni mababu wa mababu wa mababu wa mababu wa makafiri wa sasa hivi, ambao walianza kero dhidi ya Uislamu, kisa ambacho siku nyingine hata mtu Muislamu kama anaonekana anapenda kusali, ana tabia ya sala, siku nyingine hata mtu kama yuko ofisini, yani yeye kuonekana pale ofisini, ikifika muda wa sala anakwenda kusali, ama kama pale kuna sehemu ya ofisi pako patupu, anatandika kijikaratasi chake anasali, inakuwa ni kero, inakuwa ni kero, kero hasa. Siku moja mtu mmoja alikuwa anafanya kazi pahala fulani, kazi ya muda tu kama ya mwezi mmoja. Ikafika muda wa dhuhuri, mwanamke huyo, ikafika muda wa dhuhuri, vyoo vya pale pale vilikuwa vichafu vichafu. Sasa yule mwanamke alikuwa anakwenda na chupa zake tatu zile kubwa za maji, anatawadha. Ikifika muda wa kusali, anatandika kanga yake, alikuwa na dira yake, aliitafuta kibla akaipata, anatandika. Basi akawa anasali pale. Basi akatokea mtu mmoja, mwanamke mwenzake pale pale ofisini, kwa chuki tu akawa anapita pale anaposalia, anakanyaga kwa viatu na kukanyaga ile nguo. Yule dada hakumjibu chochote. Mwisho yule dada naye kwa chuki tu ya la ilaha illallah akasogeza meza hapa mwisho, yani asipate pahala pa kuswali. Huyu dada akawa anasogeza, angalau akawa anaswali kwa kujikunja, yani anajikunja kama vile mshikaki. Angalia jikafiri hili lilivyofikia chuki ya namna hii. Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda wao hawakupendeni. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Allah.